Taarifa nyingine ni kuwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeondoa sintofahamu iliyozunguka uchapishaji wa nakala mbili za fomu 34A zinazotumika katika uchaguzi ujao. Baada ya kikao na wawakilishi wa wawaniaji urais, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema wameafikiana kuwa nakala moja ndiyo itatumika kunakili matokeo ya urais kutoka vituo vya upigaji kura. Tupate taarifa hiyo kutoka kwa mwanahabari wetu Henry Tende.
Baada ya wasiwasi kuibuka kati ya miungano ya Azimio na Kenya Kwanza kuhusiana na uchapishaji wa nakala mbili za fomu 34A, IEBC iliitisha mkutano na waniaji urais kupata mwafaka kuhusiana na suala hilo. Na baada ya masaa kadhaa ya majadiliano, IEBC kupitia kwa mwenyekiti Wafula Chebukati pamoja na washikadau husika wameafikiana kuwa nakala moja pekee ndiyo itakayotumika katika uchaguzi wa Agosti 9.
The fears have been expressed and we have had a lengthy discussion, and the outcome of that discussion is that we shall only use one booklet, the first booklet, for purpose of transmission of results for presidential election. We shall only use one booklet, Form 34A, for purpose of transmitting presidential results for purpose of the 2022 elections.
Wawakilishi wa muungano wa Azimio na Kenya Kwanza wakikubaliana na uamuzi huo.
Had a very fruitful and candid conversation with the IEBC under the leadership of Chairman Chebukati and his commissioners. We discussed a number of issues. As you know, there have been questions about transparency and credibility and preparedness of the election by the Commission. We addressed some of those issues. I just want to say that today we want to say that we are a partner, a full partner to the Commission and to Mr. Chebukati. The spirit of cooperation and transparency that was showed here today.
We are ready to walk the journey the next couple of days to when the elections will be conducted on 9th of August. We will support IEBC, and I call upon our competitors. We all provide the IEBC all the support it requires to deliver a transparent, credible election.
Ili kuondoa uwezekano wa utata kuzuka katika siku zilizosalia, Wafula amebaini IEBC itaimarisha mawasiliano na washikadau kuhusiana na matayarisho ya tume hiyo. Henry Tende, LookUpTV, Nairobi.